So wakati amefungua that lid, kwanza alikutana with a bunch of housefly. Akajaribu kuweka kile cha kuchotea maji kibuyu kule, ni kama alikuwa anapata resistance, ni kama kilikuwa kinagonga mtu kitu. So based on what was happening around, akaenda kuona wazazi wake, wakaja actually wakaangalia, na uvundo ulio ulikuwa unatokezea kule ndani, it was confirmed that at least somebody was inside there.
Na baadaye waliweza kuita mtu akaleta torch, wakamulika huko ndani ili waweze kuona kienye kilikuwa ndani, na wakaconfirm ya kwamba alikuwa huyo Charles Were ambaye aliua bibi yake.
Terribly sad, I would say, because you see the mama ambaye amekufa hapa amekuwa stalwart kwa jumuiya, kwa kanisa, kwa and everywhere, and she knew how to relate with people. Mume wake amekuwa muumini wetu pia, anatulindia hili kanisa. So it is a really very big blow, and then now to make matters more worse, kwamba anakuja kujitoa kitanzi kwa church compound. You know that to me that looks like an abomination. It's not really normal. That is something really abnormal. And the right steps have to be taken to clean this place because it's a holy place.
Na hapo tumepata pigo kubwa sana, sababu yeye ndiye alikuwa anasimamisha sisi watu wote. Kwa hivyo yenye ilifanyika sasa tu kujua tuliitwa.
Hichi kitendo ni kibaya kabisa. Kama mtu amekosana na mke wake, inafaa aende apate ushauri, aende hata kwa father. Father ako tayari kushauri kila mmoja ambaye amekosana na mwenzake wa ndoa.
Ukiwa na jambo kwa nyumba, kama mmekosana, tafadhali kila mtu atafute advice, apeleke maneno yenye wamekosana na mwenzake kwa nyumba, afadhali apelekee wenzake wamsaidie kwa maoni.
Angalia kama kamba imekukuza, jua umekosa.
Haya.
Unaenda hivi, unaenda hivyo.
Ngamba baba karibu bantu.
Ana haja nayo.
Ayani.